Karibu mpendwa katika kipindi chetu mwendelezo wa mafundisho Tuyachunguze Maandiko. Leo tutajifunza kitabu cha Ufunuo 12 nalo fungu la 7 hadi fungu la 17. Tutakuwa na mafungu machache ya kupitia. Kwanza kabla tujaanza, tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umeamua tujifunze maneno yako ya kitabu cha Ufunuo. Tufunulie wewe Mungu kwa kuwa sisi hatuwezi. Tunaomba haya machache katika jina lako, amen. Kwa hiyo tunapoangalia kitabu cha Ufunuo 12 fungu, tukianzia fungu la 7, inaonyesha pambano baina ya Kristo ambaye ni Mikaeli pamoja na Shetani ambaye ni joka, kila mtu akiwa na malaika zake. Twende taratibu katika hivi vitabu, tutapata kuelewa na kutambua jambo. Karibu sana. Ufunuo 12 fungu la 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka, yule joka naye akipigana nao pamoja na malaika zake. Hapa kuna makundi mawili, kuna watu walioko kwa Mikaeli na kuna malaika walioko kwa Ibilisi ambaye ni joka. Fungu la 8. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Baada ya lile pambano kuwa likiendelea, joka na watu wake hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Walikwenda wapi? Ungana nami katika kuyachunguza maandiko, tutajua hawa viumbe baada ya kuonekana hawapo tena mbinguni walikwenda wapi. Fungu la 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe Ibilisi baada ya kushindwa na malaika zake wakatupwa hata nchi. Tunaposema nchi, nchi ni sehemu kavu, na maana ni huku duniani ndiko walikotupwa huyu joka pamoja na malaika zake. Fungu la 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kumbe tunapokuwa tukienenda katika dhambi, mshtaki anayetushtaki mbele za Mungu ni Ibilisi. Kwa kuwa alishindwa mbinguni, sasa amekuja huku akiwa ana sababu kwa sisi viumbe ambao Mungu ametuumba, ya kwamba tunapotenda dhambi anatushtaki mbele za Mungu. Fungu la 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo tutamshinda huyu joka kwa sisi, kwa sababu kaja huku kutushtaki. Sasa sisi tunamshinda kwa damu ya Kristo na watu wasiopenda maisha yao, yani wanaojisacrifice, mtu mwenye uwezo wa kutoa uhai wake kwa ajili ya neno la Mungu. Hili neno kidogo hapa watu wanalichukulia kawaida, lakini swala ni kwamba ukiwaangalia wapigania, yani wale wa matengenezo wa kwanza, wakina Wycliffe, wakina Hans, wao walipigana, hawakupigana ngumi, walisimamia imani, walisimama katika kweli hata kufa. Wakina Petro, wakina Paulo, wakina Yohana aliandika kitabu cha akiwa katika kisiwa cha Patmo, kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo hata sisi Wakristo wa leo inabidi tuiseme kweli, haijalishi ni kwamba hiyo kweli ni wapi itakapotufikisha. Ikitokea ndugu yangu ni wakati wa kupambana na mnyama ukufa, inabidi ufe kweli. Kama ni wakati wa kufungwa, inabidi ufe kweli, kwa sababu hapa tunaona kumshinda shetani. Turudie fungu la 11 ili ulisikie vizuri. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mimi na wewe leo tunaogopa kufa, na ndio maana kuna aina ya ujumbe hatuwezi kufikisha. Tunapokuwa tukihubiri neno la Mungu, tusimweke mtu katika mafumbo, wala kama kuna changamoto yoyote katika hizi imani, tuweke vitu kuwa wazi. Hapo ndipo tutakuwa Tunamshinda Ibilisi. Tutakapofumba tunawasababisha wengine wasijue ukweli. Fungu la 13, 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nchi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa hapa tunakuja kumuona kwamba Ibilisi ameshuka huku, anajua ana wakati mchache. Maana yake ni nini? Lengo la shetani ni kutuangamiza wanadamu wote. Kwa hiyo anajua ana wakati mchache. Wakati wake mchache sisi tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa kumshuhudia neno la Mungu. Pale ambapo tunajua joka halipo, ndipo sehemu inatakiwa tuwataarifu wanadamu wenzetu. Tunapoenenda katika ibada zisizo sahihi, inabidi tuwajulishe wanadamu wenzetu. Kwa wale wanaojua kweli, ni lazima waeleze watu wasiojua kweli. Sehemu iliyopo rafiki sio sehemu sahihi, ni sehemu ambapo Ibilisi kajificha. Ungana nami katika vipindi hivi na tutamjua joka, tutamjua mnyama na hatutoweza kukaa kimya, tutasema ukweli wa Biblia. Fungu la 13 anasema, na joka yule alipoona ya kwamba ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Hapa joka ni Ibilisi, mwanamke ni kanisa, mtoto mwanaume ni Kristo. Kwa hiyo ina maana baada ya Yesu kuzaliwa, mwanamke ambalo ni kanisa. Yesu alizaliwa katika kanisa, kipindi hicho ilikuwa ni hekalu ya Yerusalemu, ndipo Yesu alipokuwa amezaliwa. Sasa joka yule alipoona ya kwamba ametupwa kutoka nchi, akamuudhi yule mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Hapa anakuja kufanya vita duniani tena sasa. Mwanamke yule akapewa mabawa, fungu la 14. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake ambapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na yule nyoka, mbali na nyoka huyo. Hapa tutakuja kuona katika mwendelezo wa vitabu vyetu, tutaendelea kufafanua vizuri. Hapa tunaona ni kanisa la Mungu wakati hichi tunaita ni kipindi cha giza, wakati dola la Rumi lilipokuwa likitawala dunia, mabara yote ya Ulaya yalikuwa wakiwa wanalazimisha watu kuabudu katika siku moja. Ndipo watu wakakimbilia katika mji wa Marekani ambao ulikuwa ni mji wa Wahindi wekundu, kulipokuwa na uhuru wa kuabudu tu. Huku kwingine kote Roma, Italy, huko wapi kote kulikuwa hakuna taratibu kama hizo. Ujerumani pote watu waliendelea kuuawa. Kwa hiyo hivyo watu wakakimbilia katika uhuru wa kuabudu. Hapa ndio inawakilisha kwamba Mungu akapeleka yule mwanamke kanisa, akalipeleka wakati ambapo litakuwa mbali na yule joka, lilikuwa mbali na taratibu za kidunia ambazo ziliwekwa, lakini kwa misingi ya falme fulani ambayo tutaijua katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Fungu la 15. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, afanye kuchukuliwa na mto ule. Fungu la 16 anasema, nchi ikasaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikameza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Hapa tunaona joka aliendelea na harakati za kulipoteza kanisa la Mungu, lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu anaendelea kulilinda kanisa lake. Tukiangalia fungu la 17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, shetani akalikasirikia kanisa la Mungu, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake uliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo hapa tunaona joka alishindwa mbinguni, joka akaja duniani, akaanza kufanya vita na lile kanisa ambalo ndo mwanamke, na yule mwanamke akalindwa tena na Mungu. Kwa hiyo joka akakasirika. Kitu anachokifanya, anafanya vita juu ya uzao uliosalia wazishikao amri 10 za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Somo litakalofuata tutapata kuangalia amri 10 ni nini na ushuhuda wa Yesu ni nini. Ungana nami katika kipindi cha kuyachunguza maandiko mpendwa.
Tutaendelea kuyafunua maandiko na hatutaweza kuogopa kitu chochote, na tupo kwa ajili ya kusema kweli, na kweli inatuweka huru. Asante sana na karibu sana, na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tuendelee kujifunza maandiko yako matakatifu. Tunamjua joka ni nani? Ni Ibilisi. Na huyu mwanamke ni kanisa lako takatifu ambalo ulipeleka nyikani mbali na yule joka. Nasi Baba, katika hichi kipindi cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu, tutasimama kuhubiri mnyama na alama yake. Tutapata kuhubiri mambo yote ambayo yanastahili wanadamu wapate kuyapata, ili Baba ujapo mara ya pili tukapate kukulaki mawinguni. Tunaomba ya machache katika jina lako Yesu, amena. Karibu ungana nami katika kipindi cha kuyachunguza maandiko. Asante sana.